Njoni mtegemee kivuli changu sasa, maana mimi nitaachilia miiba pale, nyinyi mtakaa chini.
Kabisa. Ndiyo. Anasema na kwamba sivyo, na utoke moto katika mti wa miiba na kuiteketeza mierezi ya Lebanoni.
Huu mti wenye miiba wameuapisha uwe kiongozi juu yao.
Ndiyo.
Wana akili kweli hao, kwamba kweli wanataka mimi niwe kiongozi wao?
Kabisa. Kabisa.
Hawaoni kama nina miiba, hawaoni kama nitawachoma, hawaoni kama nitawaumiza mbavu, hawaoni kama nitachoma miguu yao wasitembee, hawaoni.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Kabisa. Ndiyo.
Akamwambia basi njoni. Wakasogea hapa, akawaambia kuanzia leo mtategemea kivuli changu.
Ukaiambia miti kwamba ninyi mwanitia mafuta niwe mfalme juu yenu kweli kweli. Basi njooni mtumaini kivuli changu, na kwamba sivyo, na utoke moto katika mti wa miiba na kuiteketeza mierezi ya Lebanoni.
Sasa jamani, si bora angetia hata mwelezi mmoja,
Ndiyo.
maana mielezi haikuwa na miiba.
Kabisa.
Sasa angalia madhara. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, angalia madhara haya, angalia madhara haya. Wamemtia mafuta, wametia mafuta mwiba ili waongoze.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Halafu baada ya kumaliza kuwapisha, ukasema kuanzia sasa miti yote mtategemea kivuli changu.
Ndiyo. Kabisa. Kivuli changu.
Madam jua likikupiga kule, njoo kwenye nini?
Kwenye mwiba.
Anasema hivi, akawagundua hawa ni wajanja, wakichoma watakimbilia kwenye mierezi ya Lebanoni.
Ndiyo.
Kama mtagoma, moto na utoke kwenye hiki kichaka chenye miiba, uende kuichoma ile miti ambayo mnaweza mkaikimbilia.
Kabisa. Ndiyo.
Ehe. Sema kivuli cha Bwana.
Kivuli cha Bwana.
Sema tena kivuli cha Mungu.
Kivuli cha Mungu.
Okay. Kumbe pale tunaona kuna kivuli chenye miiba, lakini kumbe kuna kivuli cha nani?
Kabisa. Cha Mungu.
Anasema yeye hutuficha katika mbawa zake, katika uvuli wake tunahifadhiwa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Haya, njoni sasa, njoni, njoni. Wakasogea pale. Mungu wangu, afadhali wangeahirisha tu,
Kabisa.
wakajiendesha wenyewe, lakini wakaangukia sehemu isiyokuwa sawa.
Kabisa.
Maandiko anasema haya, njoni basi mtegemee kivuli hapa, la sivyo, maana nawaona wengine mioyo yenu mnafikiria miti ile ya mierezi ya Lebanoni.
Kabisa. Ndio.
Wote mnaofikiria hivyo ninawakomesha.
Kabisa.
Natuma moto wapi? Kwenye ile miti iteketee, ili mkose pa kukimbilia.
Kabisa.
Mtabaki kwenye miiba, mtabaki kwenye vichomi, mtabaki kwenye huzuni, mtabaki kwenye mateso, mtabaki kuishi bila raha.
Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa.
Na wengine miguu lazima ivimbe kwa sababu zimechomwa miguu.
Kabisa.
Soma.
16. Basi sasa ikiwa mmetenda kwa uaminifu na uelevu katika kumtawaza Abimeleki awe mfalme.
Akaanza kufafanua yale maneno.
Ndiyo.
Basi sasa, kwa kuwa mmetenda kwa uaminifu na kumtawaza Abimeleki awe nani?
Abimeleki, ndiyo, awe mfalme.
Awe mfalme.
Ndiyo. Na ikiwa mmetendea mema Yerubaali na nyumba yake. Na ikiwa mmetendea mema Yerubaali na nyumba yake na
Na ikiwa mmetendea mema Yerubaali na nyumba yake, yani Gideon, wale watoto wa 70, wale 68 wameuawa, ndio?
Ndiyo. Oh yes. Oh yes. Ndiyo.
Yaani anawaambia kama mnaona hili jambo la kuwaua wale ndugu zangu 68 ni jambo jema.
Ndiyo. Na kumtendea kama ilivyostahili mikono yake. Kwa maana baba yangu aliwatetea ninyi.
Kwa maana baba yangu aliwatetea ninyi. Kumbuka Gideon ndiye aliyepambana na Wamidiani waliokuwa wanawatesa, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Akawashinda. Alipowashinda ndo hapa mtoto wake anasema kwa maana baba yangu aliwatetea ninyi na kuhatarisha uhai wake.
Ndiyo.
Kuna wakati alikuwa anaingia kwenye mazingira ya kunusurika mpaka kifo, lakini anafanya kazi ya kuwatetea ninyi.
Oh yes. Ndiyo.
Lakini leo mmemgeuka.
Na kuwaokoa na mikono ya Midiani. 18 anasema, nanyi mmeinuka juu ya nyumba ya baba yangu hivi leo.
Nanyi mmeinuka juu ya baba yangu hivi leo.
Nanyi mmewaua wanawe watu 70
Nanyi mmewaua wanawe watu 70 juu ya jiwe moja.
juu ya jiwe moja.
Yaani walikuwa wanashikwa kwenye mwamba wa jiwe, wanawekwa pale, wanapiga, wanaua, wanarundika hapo, wanashika mwingine, wanapiga, wanaua, wanaweka pale pembeni, wanashika mwingine, mpaka watu 70.
Ndio, ndio, ndio. I say. Nanyi mmemtawaza Abimeleki mwana wa kijakazi chake awe mfalme juu ya watu wa Shekemu, kwa sababu yeye ni ndugu yenu.
Nanyi mmemtawaza Abimeleki awe mfalme kwa sababu ni mtoto wa ndugu yenu.
Ndiyo kabisa.
Hapo yuko kwenye mlima Gerizimu.
Ndiyo.
Sifa ile milima. Soma kwanza, tasoma, tafundisha.
19 nasema, basi ikiwa umemtendea kwa uaminifu na uelevu Yerubaali na nyumba yake hivi leo, basi furahini ninyi katika huyo Abimeleki.
Basi furahini ninyi katika huyo Abimeleki, naona mmefanya jambo jema la kuua nyumba yote ya Gideon, ambaye huyu Gideon alifanya kazi kubwa ya kuwatetea ninyi, lakini leo kwa sababu tu ya kwamba ni mwingine ni mjomba wenu, mwingine ni binamu yenu, mmeamua kumuua, kuwaua ndugu zangu, kuwaua watoto wa baba yangu kwa ajili ya huyu ambaye ni mwiba.
Ndiyo, ndiyo kabisa. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Kabisa.
Kule kwa baba yangu, watoto wa baba yangu walikuwepo wazuri, ambao wanafananishwa na nini? Na mzabibu unaotoa mambo mazuri.
Kabisa. Ndiyo kabisa.
Wanafananishwa na tini wanaofananishwa na mambo mazuri.
Ndiyo.
Walifananishwa na nini kingine?
Mzabibu.
Mzabibu.
Ndiyo,
Wengine walifananishwa na tini, wengine walifananishwa na mzeituni.
ndiyo. Na mzaituni. Kabisa
Lakini nyinyi mkawaua wale, mkawaacha wale.
kabisa. Basi furahini ninyi katika huyo Abimeleki, yeye naye afurahi kwenu ninyi.
Basi furahini, maana hata hivyo sasa mtafanyaje?
Kabisa.
Wale ndugu zangu wote mshaua, wote mmeua, hakuna ambaye yuko hai.
Ndiyo.
Nimebaki mimi tu, ambaye pia nilikuwa na windo roho yangu ni uawe, ila Mungu akanipa neema ya kujificha kosi kuuawa.
Kabisa kabisa.
Maana hata mimi ningekuwepo pale, hata hivi sasa nisingekuwa naongea,
Yeah, kabisa.
na mimi ningeuawa kama walivyouawa ndugu zangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo furahini, furahini tu, kwa sababu tayari ndugu yenu yuko madarakani, ndugu yenu yuko kwenye uongozi.
Kabisa. 20 nasema, lakini kwamba sivyo hivyo basi na jamaa ya Milo, kisha moto na utoke katika hao watu wa Shekemu na katika jamaa ya Milo na kumteketeza Abimeleki.
Moto utoke katikati ya Shekemu
Oh yes. Ndiyo.
uende moja kwa moja kuwateketeza watu wa Shekemu ambao umemsaidia kuua ndugu zangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Halafu baada ya huo moto kumaliza hilo zoezi, na utoke huko huko ulikoangamiza umrudie Abimeleki na yeye umwangamize.
Ndiyo. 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 21. Kisha Yothamu akaenda zake na kukimbia, akaenda Beeri na kukaa huko kwa kumwogopa Abimeleki nduguye.
Alipomaliza kusema yale maneno, kuna wakati unaweza ukaona kabisa hapa hii ngoma ninayopitia hii sio ya kuombea nyumbani, naenda kanisani kasema kwenye madhabahu, halafu nitoe matangazo na matamko yenye mamlaka, ili kile nitakachokitamka kisimame vile vile, kisibadilishwe na mtu.
Amen. Kabisa. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Angalia hapo, alikuwa amesimama kwenye kilima cha Gerizimu.
Ndio.
Kulikuwa na vilima viwili, kuna kilima cha Gerizimu na kilima cha Ebali.
Oh yes. Ndio.
Hii milima miwili Mungu alimwelekeza Musa, alitengeneza makundi mawili.
Oh yes.
Kundi moja likasimama kwenye kilima cha Gerizimu, kundi la pili likasimama kwenye kilima cha Ebali.
Ndio. Bye bye.
Kundi lilokuwa limesimama kwenye kilima cha Gerizimu ulikuwa ni mlima wa baraka, uko hapa.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Halafu mlima Ebali ulikuwa ni mlima wa laana.
Oh yes.
Unasikiliza?
Oh yes.
Ndio maana ukisoma pale chini Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 27 unakutana na yale maneno kwamba kuna wengine walisimama kwenye mlima Ebali na kuna wengine walisimama kwenye mlima Gerizimu.
Ndio. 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 Ndio.
Na waliokuwa upande wa Ebali wao walisoma maneno yale yanayohusu laana tu. Uko hapa?
Oh yes.
Wale waliokuwa upande wa Gerizimu wao walisoma maneno ya baraka tu.
Oh yes.
Ukisoma ile sura ile ya 28 ya 27 Kumbukumbu la Torati unakutana na maneno ya laana. Unatoka unaingia sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14 maneno yanayohusisha baraka.
Oh yes.
Kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 60 na ni maneno yanayozungumzia laana.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa wakimaliza hawa kuongea wanaongea hawa, wakimaliza kuongea hawa wanaongea hawa.
Ndio. Kabisa.
Kwa Yothamu akafikiria, nikasimame eneo gani ili niyatamke haya maneno yawe na nguvu katika ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Maana maandiko yanasema Mungu aliagiza kwenye ule mlima, kwenye kile kilima cha Gerizimu ijengwe madhabahu na upande huku ijengwe madhabahu.
Oh yes.
Kwa ile madhabahu ilikuwa ni sehemu ambapo ukisimama ukaliitia jina la Bwana, Bwana anashuka na kufanya kama ulivyoita.
Oh yes.
Na kama mtu alitaka kulaani, kutamka maneno ya laana, alisimama kwenye madhabahu ya Ebali ambayo ukilaaniwa unalaanika kweli,
Ndio.
na ya Gerizimu ukibarikiwa umebarikiwa kweli.
Kweli. Ndio.
Sasa tunaona hapa neno la Mungu linavyozungumza kwa habari ya namna ambavyo huyu jamaa aliwaua. Jamaa alisema maneno yale kama mafumbo, alisema kama mafunuo ya Mungu.
Kabisa. Ndio.
Ni kama mafunuo ya Mungu kwamba ile miti inawakilisha watu.
Oh yes.
Ule mti mmoja uliokuwa unakataa kutoku ulikuwa unawakilisha mtu mmoja, na ule mti wa miiba unawakilisha mtu mmoja, na yule mtu mmoja anaitwa Abimeleki.
Ndio. Ndio.
Halafu ile miti mingine ilikuwa ni nyumba ya Israeli, kwa sababu wao ndio walitakiwa waongozwe na yule mfalme.
Oh yes. Oh yes.
Sasa wao wakainuka, watu wa Shekemu wakaungana pamoja.
Ndio.
Huyu alitafuta ile nafasi kwa tamaa. Kama angekuwa na nia njema, kwa nini asingeitafuta kwa amani?
Ndio. Kabisa.
Unasikiliza vizuri?
Oh yes.
Unasikiliza vizuri?
Oh yes.
Kuna kitu kinaitwa kivuli. Kivuli. Hapa nawaambia wapo, tegemeeni kivuli changu. Tegemeeni kivuli changu.
Kivuli changu. Oh yes.
Lakini kivuli kina miiba.
Kabisa.
Akaangalia akasema, tutegemee kivuli. Yaani kwanza walikuja kutahamaki, walikuwa wameshamaliza kumwapisha.
Kuapishwa.
Wameweza kumwapisha pale jamaa. Nakwambia tegemeeni kivuli changu. Ikaonekana wengine mioyo inagoma.
Ndio.
Akawabaini, akawaambia sikiliza, mnategemea miti ya mielezi na kwenye nitatuma moto uende kule.
Ndio. Kabisa.
Utatoka kwenye mti wa mwiba, utaenda kule utachoma ile miti mizuri mizuri ambayo mnaweza mkaitegemea mkakaa kwa amani.
Kabisa.
Kwa hiyo kifanya ile miti ya mielezi inafananishwa na wale watoto wa Gideon, wale 70 waliouawa.
Wa Gideon. Ndio.
Kwa hiyo hata kama nina msiba, hata kama sina amani, hata kama ndugu zangu wameangamia, hata kama watoto wangu wameangamia, hata kama watoto wa kaka zangu wameangamia, hata kama watoto dada zangu wameuawa, hakuna anayeishi, wote wameuawa, wote wameangamia, lazima niwe na neno la kusema.
Oh yes. Oh yes. Ndio. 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 Oh yes. Ndio. Ndio. Oh yes. Kabisa.
Lazima uwe na neno la kusema.
Oh yes.
Hata kama mambo ni magumu, lazima uwe na neno la kusema. Hata kama ugonjwa umekushikilia, lazima useme.
Oh yes. Oh yes. Hi.
Hata kama mazingira yanakwambia haiwezekani, lazima uwe na neno la nini?
Na kusema.
La kusema.
Oh yes.
Wewe la kusema. Ukinyamaza, ukifanyaje?
Ukinyamaza.
Ukinyamaza. Petro Alipokuwa anazama alinyamaza,
Hapana.
akasema Yesu niokoe.
Kabisa.
Alinyamaza,
Hapana kunyamaza baba.
alisema, akasema Bwana niokoe, Bwana niokoe, Bwana.
Oh yes.
Jamaa akasema kwenye mlima ambao anajua hapa ni madhabahu ya Mungu, haijalishi alikuwa hana spika, lakini alijua maneno yangu yatasikika, maneno yangu atayasikia, ulimwengu wa roho utayadaka, ulimwengu wa roho utayasikia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mungu atanisikia, Mungu atanisikia, Mungu atanisikia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Atakaponisikia atayasimamia maneno yangu.
Oh. Yes. Hey.
Hapa hatuoni kwamba Mungu anamwambia Yothamu. Tunaona Yothamu mwenyewe anasema hapana, siwezi kunyamaza, lazima niseme.
Oh yes.
Akatunga mithali, anasema ile miti ikaufata, ikasogea mbele, ikaona mti mwingine.
Kabisa. Ndio. Mtini.
Mtini.
Kabisa.
Mtini ulipofikiwa pale ukasema hapana, ukasema hamna haja ya kuhangaika. Ukatoka pale ukaenda kwa mzabibu.
Ndio.
Mzabibu, wewe unasemaje tukutie mafuta utuongoze? Mzabibu akasema
Ndio.
akasema subiria, subiria, subiria.
Kabisa.
Kama angeifuata ile mielezi ya Lebanoni ingempa ushirikiano.
Oh yes. Kabisa.
Mwambie jirani yako, kama angeifuata ile mielezi ya Lebanoni,
Kama angeifuata ile miti imeeleza Lebanoni.
kama isingeliwapa ushirikiano asingeamuru moto uichome, si ndio?
Kabisa. Kabisa.
Aliamua kuichoma ile kwa sababu ilikuwa ina chembe chembe ya msaada kwa miti mingine.
Oh yes. Ndio.
Unaelewa?
Oh yes.
Ndio maana akaanza na hiyo kwamba kama mnategemea kama mnategemea Lebanoni, mnategemea miti ile mizuri mirefu ya Lebanoni, wale watu sahihi ambao wanaweza kuwaongoza, hao ninawaua, hao ninawachoma moto, hao ninawaangamiza.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kifanya, alipopewa ushirikiano kwa ujombani, akasema hapa hapa tutengeneze jeshi, takodisha watu waovu, wauaji, wapumbavu, walipe hizi fedha, na fedha zenyewe zilikuwa zimetoka kwenye madhabahu ya shetani.
Kabisa. Ndio.
Nenda usome, imeandikwa bahari nini? Fedha kutoka kwenye nyumba ya Baali. Fedha zake zilizotoka kwenye nyumba ya miungu ndo zilizoenda kulipa wauaji. Kwa roho iliyokuwa inamwendesha ni roho ya shetani, ni mapepo yale yalikuwa ndani yake ambayo yalimuongoza kuharibu ndugu zake, kuwaua ndugu zake.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Leo kwenye familia, unakuta familia mtu mmoja anainuka anakuwa kinyume cha ndugu zake. Sema roho ya Abimeleki,
Roho ya Abimeleki.
roho ya Abimeleki.
Roho ya Abimeleki.
Unaipenda. Kama unaongea kwa madaha hivyo, unachumbia.
Hapana.
Sema roho ya Abimeleki, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu.
Roho ya Abimeleki. Kamata moto. Kamata moto kwa jina la Yesu. Amen.
Hiyo ni roho ambayo inaingia, huwa zinaingia kwenye familia. Ikishaingia kwenye familia, inamuingia mmoja. Ikishamwingia mmoja, anaanza kuwatoa kafara wengine. Anaambia utajiri bila kafara, utajiri bila kafara. Huu ni utajiri ambao hauna kafara. Mjinga anaenda kichwa kichwa, nenda unyolewe. Utanyolewa tu. Ili awe na jina kubwa, alimtoa mwanawe. Alimtoa. Mwingine unakuta alishauza mimba alishaziuza kwa wachawi. Mke akibeba mimba pu inatoka. Ikifikisha miezi 6 pu. Ikifikisha miezi 4 pu. Ikifikisha miezi 9 pu inatoka. Maana mtoto amefia tumboni, mara sijui nini. Okay, inaweza ikatokea ajali, sawa? Sawa? Umenielewa? Ehe, inaweza ikatokea changamoto, shida kama ajali. Lakini ikijirudia mara 2, mara 3, mara 4, bado hiyo ni ajali. Zilishauzwa. Chakula cha nini?
Cha mashetani. Kwa hiyo hakuna, ni lazima kuwepo na toleo, kuwe na matoleo, kuwe na kafara. Ndio maana Mungu alijua kwamba kuna wajanja wana ujasiri wa kutoa ukoo mzima kama alivyofanya Abimeleki. Akamleta Yesu Kristo ili Yesu Kristo achinjwe, amwage damu yake. Akishamwaga damu yake, ili kila atakayemwamini kwa kupitia damu ya Yesu aweze kufanikiwa, ya Yesu aweze kutajirika, kwa kupitia damu ya Yesu aweze kupona, kwa kupitia damu ya Yesu aweze kuona uzima wa milele.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Power. Oh yes. Oh yes. Yes. Amen.
Huwezi, mwambie jirani yako, huwezi kuwa tajiri mpaka uue. Rudia kwa nguvu.
Mpaka uwe.
Ili maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema hivi kwenye Wakorintho, nishawahi kuyafundisha hapa kwamba Kristo Yesu alifanyika maskini, alisulubishwa, alipigwa, alitundikwa juu ya mti, akafa, akatoa uhai wake ili sisi tuwe matajiri. Sasa kwetu sisi tulioamini Yesu, Jesus, kwetu sisi tuliomwamini Yesu, kafara yetu ni damu ya Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Kafara yetu ni damu ya Yesu.
Oh yes.
Kafara yetu ni damu ya Yesu.
Oh yes. Power.
Yeye alikufa ili tusife. Yeye alikufa ili tusiangamie.
Oh yes.
Yeye alikufa ili sisi tusiangamie.
Oh yes. Oh yes.
Yeye alipoteza maisha yake ili sisi, yeye hakwetu yasalimike.
Ndio.
Unataka kufanikiwa katika Mungu?
Oh yes.
Unataka kufanikiwa katika Mungu?
Oh yes.
Ni lazima ukubali damu ya Yesu ifanye kuwa kafara kwenye maisha yako.
Oh yes. Kabisa.
Nje ya pale utaenda tu kwa mganga, utakuwa hata jogoo. Lazima. Lazima. Ni kanuni ya kiroho.
Kabisa.
Ni kanuni ya nini?
Ya kiroho.
Huwa nawashangaa sana walokole mnapoyapuuza mafundisho ya ukweli au mnayachukulia kawaida kawaida. Mchungaji amefundisha damu ya Yesu. Amefundisha leo damu ya Yesu. Anasema damu ya Yesu unaweza kunywa.
Amen.
Kwa hiyo watu waokolewe. Kwa hiyo watu walipiwe deni la dhambi.
Oh yes. Oh yes.
Abimeleki akauza familia yake kama kafara. Akaitoa familia yake kama kafara. Kafara kwa ajili ya yeye kuwa mfalme.
Oh yes. Oh yes.
Yothamu hakuinama, Yothamu hakujinyonga, Yothamu hakulala chini, Yothamu hakukata tamaa.
Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Yothamu alisimama juu ya ule mlima, ule mlima ambao Mungu aliuchagua, ule mlima ambao Mungu alisema atakayetaka kubarikiwa, atakayetaka kubariki, atakayetaka kulaani, atakusoma kwenye mlima huu na maneno yake yatatimia.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yatafanyaje?
Yatatimia.
Yothamu alikuwa anamzaa, hakuwa anamzaa. Alikuwa anamzaa.
Hapana.
Saa nyingine unaona kabisa, yani unamuona kabisa hata kama ni ndugu yako. Sikufitinishi. Unaelewa? Unaelewa?
Oh yes.
Siongei ya kufitinisha. Unajua kabisa kwamba kaka yangu aishakuwa mshirikina.
Oh yes.
Anapenda waganga sana. Sasa kwa waganga huwa anaambiwaje? Unajua? Eh? Maana mtu akishaingia kwenye hiyo chemba, kumbuka alienda kule kwenye miungu ya babu ya mama yake. Ilikuwa ni nyumba ya nini?
Ya miungu.
Leo tuna ndugu zetu waishakuwa kama wachawi nusu hivi. Yaani wanaenda kwa waganga mchana na usiku. Eh?
Kabisa.
Unajua wakifika kule anaambiwaje? Anaambiwaje? Maana akipigwa ramli lazima aangalie kwanza, mganga lazima aangalie ukoo mzima umekaaje. Nani ni fire, nani sio fire. Nani ana nyota nzuri, nani hana nyota nzuri. Alhamisi ilikuwa Ijumaa, Alhamisi hapa. Kana sema kuna watu Wanapata utajiri kwa kupitia watu wengine. Wanawaingiza watu kwenye mikataba migumu ambaye anajua kabisa hapa hawezi kutoka. Mimi nakwambia nina hasira na leo nina yani ni hivi, wakuache kabisa, wakuache.
Hey. Amen.
Wakuache.
Oh yes.
Anasema hivi, njoni mtegemee kivuli changu. Huyo ni mwenye nini?
Kabisa.
Mnampenda ndio maana mumtaji. Mwenye nini?
Mwenye miiba.
Mwenye miiba anasema njoni mtegemee kivuli changu.
Kivuli changu.
Yaani ana majini, akikupa shilingi 7,000 unaweza kumaliza mwaka mzima haujamrudishia.
Kabisa.
Anakwambia kila wiki tutakuwa unaniletea 1,000. Hiyo 7,000 inaweza ikakaa kwako, hamna shida. Kila wiki hiyo 7,000 unaweza kukaa mwaka mzima haujailipa. Kila ukipata unasikia kuna speech inakwambia hamna shida, si una 1,000 nyingine, mpelekee tu, pelekee tu. Nina hasira. Sema nina hasira. Sema Kikuria, nina hasira mura. Haleluya. Tuma moto kwenye mielezi, ili akikimbilia kwenye mielezi akute imekauka, arudi kwenye nini?
Kwenye kivuli cha miiba hiyo.
Nani amenielewa? Nani amenielewa? Ule mti unaozalisha miiba
Ule mti unaozalisha miiba ninauchoma moto.
ninauchoma moto. Mti unaozalisha mabaya
Mti unaozalisha mabaya ninauchoma moto kwa jina la Yesu.
ninauchoma moto kwa jina la Yesu. Inamaanisha mtu mmoja.
Mmoja kabisa.
Kwani Abimeleki alikuwa ni mti? Sasa si alikuwa mtu, akatoa kafara familia nzima ili tu awe mfalme.
Kabisa. Kabisa.
Ni Yotham. Kwa sababu yeye alisimama kusema mbele za Mungu na alimshtaki kwa Mungu.
Ndio.
Alifanyaje?
Kumshtaki mbele za Mungu kabisa.
Alimshtaki kwa Mungu. Wewe kwenye koo, unakuta kwenye koo. Kwenye koo nakwambia hivi, wa baba, kaa tu na huyo mke wako. Mwambie kama umekaa na baba, kaa tu na huyo mke wako, mwambie. Kama umekaa na mke, kama wewe ni kijana, ni mama, mwambie jirani yako mwanaume, mwambie kaa tu na huyo mke wako. Unaona aibu nini? Mwambie tena. La sivyo utaleta majanga. Huyu jamaa alizaa na kahausi gelo.
Mm.
Katoto kahausi gelo kakaleta mauti kwenye familia.
Yes.
Katoto kahausi gelo ka mama yake na nani? Ka mama yake na Abimeleki. Kale kahausi gelo kalikomzaa Abimeleki. Kakamwambia, mwanangu, huu ndo wakati wenyewe sasa. Unakaa unazubazubaa nini? Changamkia hii, changamkia. Wajomba zako kule wako vizuri, wana nguvu, wana hela, wanaweza kukusaidia. Wanawajua wauaji wazuri, wanawajua wale majambazi wazuri, wanaojua kuwaua watu. Nenda. Halafu kule kwenye kanisa letu lile, kule kuna hela mle ndani watakupa. Si ilikuwa ni jengo la kuabudia. Leo ninamkamata, ninamfunga pingu miguu na mikono, ninamtupa kwenye gereza la kudumu,
Leo namkamata, funga pingu miguu na mikono, namtupa kwenye gereza la kudumu, akakae humo miaka yote kwa jina la Yesu.
atakaa humo miaka yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu, ninaposema mtu namaanisha nafsi, namaanisha roho.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya. Kuna mtu wa kiroho ambaye anawinda maisha yako, anawinda hali yako ya kiroho, anawinda uchumi wako, anawinda uzao wako, analinda cheo chako. Hana amani, ana hofu kubwa, anatamani aone ukikwama. Nimekuja na neno la Bwana.
Oh yes.
Kivuli chenye miiba hautakaa.
Amen. Amen.
Kivuli chenye miiba hautakaa.
Oh yes.
Kivuli chenye miiba.
Hautakaa. Kivuli chenye mauti hautakaa. Kivuli chenye magonjwa hautakaa. Kwa jina la Yesu.
Hey.
Wewe fikiria umekaa kwenye mti wenye miiba. Unakuwa na amani hapo? Hakuna amani. Hakuna amani. Miti yote tegemewa imeshauawa, imeshachomwa moto. Sasa unakaa wapi? Jamaa akasema pamoja na kwamba ndugu zangu wameuawa, kwa kuwa nipo na Mungu yupo, leo naenda kwenye madhabahu. Huko kwenye madhabahu ya Bwana.
Oh yes.
Kwenye madhabahu ya Bwana.
Oh yes.
Yosamu akasoma kwenye madhabahu ya Gerizimu.
Oh yes.
Akapiga kelele.
Yes.
Akasema, ninyi watu wa Shekemu, baba yangu aliwatumikia.
Oh yes. Oh yes.
Baba yangu aliwalinda.
Yeah, yes.
Baba yangu alihatarisha maisha yake.
Oh yes.
Lakini leo ninyi watu wa Shekemu mmemuinukia baba yangu, mmeua watoto wake 70, mmeacha nyumba yake ikiwa hali ya ukiwa.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye alijitoa kwenu, yeye aliwahudumia ninyi, yeye aliwaombea ninyi, aliwapa chakula ninyi, aliwalinda na mkono wa maadui zenu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Lakini leo mmemgeuka.
Yes. Ndio.
Bwana hukumu kati yangu na ninyi.
Yes. Yes.
Tumewatendea watu mema mengi, lakini wametugeuka.
Ndio.
Tumetenda mema kwa watu, tumeweka nguvu zetu kwa watu, lakini wakatugeuka, wakatugeuka, wakaanza kutuloga, wakaanza kuchukua nyota zetu.
Ndio. Kabisa. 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 Yes. Ndio.
Unaendeleaje? Simama. Uko vizuri, hakuna kulogwa tena.
Oh yes.
Jina la Yesu.
Amen.
Wewe atakuwa tajiri, atakuwa mfanyabiashara, atakuwa mtu fulani, atakuwa msomi, wanamuibia nyota, anaanza kuishi maisha magumu.
Ndio. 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 Kabisa.
Natangaza mchana wa leo, kila aliyeiba nyota, kila aliyeiba hatima, kila aliyeiba maendeleo yako, catch fire!
Yes. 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 Yes.
Sema fire!
Fire!
Haiwezekani. Sema haiwezekani. Sema kwa nguvu, haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Hata kama una mtaji mdogo, ufanikiwe kupitia huo mdogo.
Ndio. Yes.
Asiwepo wa kupindishia, asiwepo wa kuloga maisha yako, asiwepo wa kuloga ndoa yako, asiwepo wa kuloga uchumi wako, asiwepo wa kuloga huduma yako, asiwepo mtu wa kuloga maendeleo yako, asiwepo mtu wa kuloga uzao wako, asiwepo mtu wa kuloga hichi kidogo ulicho.
Yes. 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 Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Woo! Yes. Amen.
Wachawi ni wabaya. Kuna watu wabaya. Wanaomcha Mungu wapo, bado walio wema wapo, bado wanaomtaka Mungu wapo.
Ndio. Ndio. Yes.
Waliomkubali Mungu na kumtaka Mungu, hao ndio watakao hukumu yale mabaya katika jina la Yesu.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Mwingine ameshanipa andiko, imeandikwa usihukumu usije ukahukumiwa. Sisi hatuwahukumu, neno tunaliacha liwahukumu lenyewe.
Yes.
Tunatumia neno la Mungu kuhukumu.
Oh yes.
Hatuhukumu kwa mapenzi yetu.
Oh yes.
Tunatumia neno la Bwana.
Oh yes.
Kwani Yosamu alifanyaje? Si alienda kwenye madhabahu ya Bwana?
Kabisa. Oh yes.
Alienda kwenye madhabahu ya nani?
Ya Bwana.
Akaenda akaeleza jinsi baba yake alivyowatendea mema watu walioua watoto wake 70.
Kabisa.
Lakini alikuwa anaongea kwa nguvu katika roho. Mstari wa 16 anasema, basi sasa
Kabisa. Ya 16. Basi sasa ikiwa wametenda kwa uaminifu na uelekevu katika kumtawaza Abimeleki awe mfalme, na ikiwa mmemtendea mema Yerubaali na nyumba yake, na kumtendea kama ilivyostahili mikono yake, kwa maana baba yangu aliwatetea ninyi na kuhatarisha uhai wake na kuwaokoa na mikono ya Midiani.
Aliwatetea ninyi na kuhatarisha uhai wake na kuokoa na mkono wa Midiani.
Oh yes.
Hapo yuko kwenye madhabahu anaongea ukweli. Alikuwa anaongea uongo?
Ukweli.
Alikuwa anaongea ukweli wa yote aliyoyafanya baba yake mbele ya wauaji wa watoto wa baba yake.
Ndio. Oh yes. 18 anasema, nanyi mmeinuka juu ya nyumba ya baba yangu hivi leo, nanyi mmewaua wanawe watu 70 juu ya jiwe moja. Nanyi mmemtawaza Abimeleki mwana wa kijakazi chake awe mfalme juu ya watu wa Shekemu.
Mwana wa sigero wake ndio mmemtawaza awe mfalme, mkawaua wale watoto ambao pungua, geuka,
Oh yes! Oh yes!
24 anasema, oh yes.
Watu wakamgeuka.
24 anasema ili kwamba huo udhalimu waliotendewa hao wana 70 wa Yerubaali
Ili ule udhalimu aliowatendea wale wana 70 wa Yerubaali
ndiyo uje.
Uje.
Tena kwamba damu yao iandikwe juu ya Abimeleki ndugu yao.
Masobrikataya.
Yes. Aliyewaua.
Ni hivi, sema damu yote iliyomwagika.
Damu yote iliyomwagika,
Unalala, sio unalala sana. Wewe sema damu yote iliyomwagika ili mimi niharibikiwe, na imrudie mwenyewe
damu yote iliyomwagika ili mimi niharibikiwe, na imrudie mwenyewe
aliyemwaga kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Aliyemwaga damu ya kuku imrudie mwenyewe.
Imrudie mwenyewe.
Aliyemwaga damu ya njiwa
Aliyemwaga damu ya njiwa